Mfumo wetu wa elimu hautengenezi ajira. Sasa walau mabadiliko ya sera na kimfumo kwa mwaka ujao inaonekana kama inaweza kawa mwarobaini wa kutatua changamoto hii ya ajira kwa vijana.
Ndio. Na ndio maana tumeona Wizara ya Elimu imebadilisha mtaala wetu. Tunaona unaokwenda sasa hivi ni kwenda kuwajenga wale wanafunzi kuanzia ngazi ya chini mpaka kufika juu, wao na uwezo wa kubuni na kutengeneza vitu vyao na kufanya mambo yao bila kusubiri ajira za serikali. Kwa hiyo mfumo wa zamani kweli uliwafanya watu wawaze kuwa na kufanya kazi za ofisini tu, au kuwafanya mtu kwenda akafanya kazi VETA, kujenga, sio kufanyaje zile kazi za ujasiriamali, hazikuweka mfumo huo. Lakini kwa sasa hivi tunaona mtaala utakwenda kuwasaidia watoto na watakuwa katika mazingira hayo, na hilo swala la ajira litakuwa kidogo limepungua kwa namna moja au nyingine.
Swala la ajira. Asante sana msikilizaji, kama kwanza ndio unafungua redio yako, hii ni Ligala FM na kipindi ni Rukwa Stand Up. Leo tunazungumzia masuala mbalimbali ikiwa ni swala la faida ya kuwa na elimu, lakini mazingira na changamoto za malezi kwa watoto. Tumeona kabisa kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini bado ufumbuzi haujapatikana wa kutosha. Leo Goreti atatueleza kwa kinagaubaga nini labda mwarobaini wa tatizo hili la malezi kwa watoto, ili tuweze basi kupunguza watoto ambao wanazagaazagaa sana mitaani. Kwa kiasi gani elimu labda inayotolewa hapa nchini inaakisi maana ya elimu ikiwa na maana ya kusaidia kupambana na maisha?
Tunaona ndio.
Yes.
Kwa sasa hivi hata muda uliopita elimu ilikuwa inatolewa ilikuwa inaakisi kwa asilimia kadhaa, lakini kwa mtaala huu mpya unakwenda kuakisi mazingira halisi ya vijana wetu wanaomaliza sasa vyuo na hata ambao watakuwa hawajamaliza vyuo. Mtu anajua kabisa nikimaliza form 4 hata kama nitakuwa nimekosa nafasi ya kuendelea labda kutokana na matokeo mabaya au na changamoto zingine, naweza kwenda kuishi maisha mengine. Naweza nikawa na ujasiriamali wangu, nikafanya biashara ndogo ndogo, nikatoka kimaisha. Kwa hiyo elimu tunaoipata huko, tunaoitoa mashuleni, tunawajengea pia watoto uwezo wa kuwa wabunifu na vitu vingine nje ya masomo yale ya darasani. Kwa hiyo watakwenda kupambana na mazingira yao, kwa sababu wanafundishwa namna ya kwenda kuungana na wenzao na makundi mengine ambao labda watakuwa katika mfumo wa maisha ambao sio yale ya kutarajiwa kuajiriwa. Lakini pia tunawapa uwezo na kujiamini kwa namna gani ya kwenda kuwa macreator, kubuni vitu mbalimbali huko mtaani. Lakini pia tunawaambia kutumia resources walizonazo zinazowazunguka, kama ni ardhi, kama ni nini, wakatumia kwa manufaa yao. Lakini kwenda kujifunza mara kwa mara kukopi wenzao wanavyoishi, ambao kwa namna moja au nyingine hawakuajiriwa. Kwa hiyo inawasaidia, inaakisi pamoja nao.
Ukiwa kama mwalimu, tena inawezekana mwalimu wa muda mrefu, umekumbana na changamoto mbalimbali katika tasnia hii ya elimu.
Ndio. Ndio.
Nini hasa changamoto ambazo zipo na unakutana nazo? Miundombinu, vitendea kazi, uchache wa walimu, ubora?
Changamoto zipo, lakini tunashukuru awamu ya sita, awamu zingine wanajitahidi kupiga piga hatua kupunguza changamoto, lakini changamoto huwa haziishi. Kadri tunavyozidi kuwa na watoto ndivyo changamoto zinazidi kuongezeka, madarasa yanazidi kuwa yana uhitaji, madawati yanahitajika. Kwa hiyo unakuta miundombinu bado mara fulani haijakamilika, mara pengine ipo. Kwa hiyo changamoto huwa hazikosi.
Hazikosi.
Zipo changamoto.